Masomo haya mawili, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Mwanzo inayohusu uumbaji, na leo sehemu ya mwisho ya somo hii, sura ya kwanza na mwanzoni mwa sura ya pili, inatuhusu sana au inaendana sana na wazo letu kwamba asili ya mwanadamu ni Mungu, asili ya vyote ni Mungu. Ni Mungu aliyeumba kwa neno lake, kwa hiari yake mwenyewe. Yeye ni wa milele, lakini kuna wakati akasema, akaamua kuumba ulimwengu na vyote ambavyo viko ndani yake. Na kadiri ya somo hili ya sura hii ya kwanza kitabu cha Mwanzo imesema anaumba kwa neno tu, mbingu ziwe zinakuwa, viumbe hai vya kukaa majini viwe vinakuwepo, na kadhalika na kadhalika. Na mwishoni kabisa anasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Afanye nini? Wakatawale samaki wa baharini na ndege na viumbe vyote na kila kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kuna shairi nzuri kweli hapo. Kwanza, mwenye uwezo wa kuumba au wa kwanza kabisa ni Mungu mwenyewe. Alafu huyu kwa hiari yake anamuumba mwanamke na mwanaume. Kwa kazi gani? Anawaambia sasa, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki na viumbe na kila kitu. Kwa hiyo kwanza, mwanamume na mwanamke katika maana ya binadamu hawa wameumbwa kama ukamilisho, kilele cha shughuli ile ya Mungu ya uumbaji. Baada ya kuumba vitu vyote, mwishoni anawaleta hawa, anawaleta mwanamume na mwanamke na kuwapa uwezo wa kuzaa na kuongezeka. Maana yake nini? Sio yeye tena atakayeendelea kuumba kila siku hivi na hivi, hapana. Uwezo na nguvu na amri ya kuongezeka kwa binadamu ameweka kwa watu wenyewe, mwanamume na mwanamke. Baadaye Kristo atakamilisha yeye atakaposema, kwa hiyo mtu atamwacha mke, atamwacha mzazi wake, ataambatana na mkewe, na hawa watakuwa mwili mmoja. Ni mpango wa Mungu kwamba hawa waendeleze kazi ile ya uumbaji ambayo asili yake na mwenye uwezo wake mwenyewe ni Mungu mwenyewe, na hawa wamepewa tu hicho. Hapa ametakasa ndoa. Ndoa ni tendo takatifu. Ndoa asili yake ni Mungu mwenyewe aliyetupa nguvu na uwezo na hata hamu hiyo ya kuishi maisha haya, lakini ifanyike kadiri ya mpango wa Mungu. Leo sio siku ya ndoa, kwa hiyo tuachie hapo. La pili kinachoonekana hapa, tutoke na lile neno kwamba uhai unatoka kwa Mungu. Uhai unatoka kwa Mungu, hautoki kwa baba huyu, hautoki kwa mama huyu peke yao. Ni wao katika kushirikiana na Mungu. Katika sura ya pili amesema vizuri zaidi, Mungu akamuumba mtu akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hapa inaonekana kwa neno lake hawa wamepata uhai. Kwa hiyo uhai huo ambao unatoka kwa Mungu, ambao ni mali ya Mungu, lazima utunzwe. Na Mungu amewapa watu nguvu, akili, uwezo wa kutunza uhai huo. Amewapa watu maarifa ya kuhakikisha kwamba uhai Unatunzwa ili Mungu atukuzwe na mwanadamu atakatifuzwe. Ni katika hapa sasa tunapoona kada hii ya watumishi wa mambo ya afya, ambapo hawa sasa wanaingia wanashughulikia uhai pale ambapo unatetereka, pale ambapo unaingia kasoro. Mungu anaendelea kumpa mwanadamu akili na maarifa, akivumbua vyombo na vifaa na dawa mbalimbali kwa ajili ya kutunza uhai huo. Hivyo ndugu zangu, leo tunaombea ninyi ambao mmepewa wajibu huo wa kutunza kitu hicho ambacho ni Mungu mwenyewe amekiumba. Tunawashukuru na tunawapongeza kwa jitihada zenu za kutunza uhai. Tunawaomba sana mheshimu uhai wa mtu, kianzia na uhai wenu wenyewe. Mtunze uhai huo, muhakikishe kwamba unaendelea. Mjitahidi kadiri mnavyoweza kuhakikisha kwamba uhai unadumu, watu hawapotezi uhai kirahisi rahisi. Iwe katika jitihada mmeshindwa kabisa, lakini kwa masikitiko, sio kitu kile ambacho bahati mbaya pengine kinajionyesha, mtu anaona kama vile yeye bila mimi, hapana. Hapa inakatazwa namna yoyote ambayo inapingana na kutunza uhai. Zembe, fanya makusudi kusaidia kupoteza uhai, hayo yote yanakatazwa. Uzembe namna gani? Labda unatakiwa uwepo mahali fulani, lakini haupo kwa sababu za binafsi au kwa sababu ambazo sio muhimu. Na hapa sasa mmoja anapoteza uhai, ikuumize na uone kabisa una hatia mbele ya Mungu, kwa sababu kwa namna fulani umefanya uhai upotee. Wale wanaosaidia namna gani? Pale tunapojiingiza katika matendo ambayo yenyewe yanapingana na labda amri ya Mungu. Kuna kitu kinachoitwa kwa Kigiriki euthanasia. Euthanasia. Eu maana yake nzuri, eukaristia nzuri, na thanatos ni kifo. Kama jina lako ni Atanasi, maana yake a inapinga asiyekufa. Thanatos ni kifo. Kwa hiyo euthanasia maana yake ni kifo chema. Lini hicho kifo chema au ni nini hicho? Hiyo ni kauli inayotumika pale ambapo labda mmoja amezidiwa sana. Fikirie amepata ajali kubwa, mtu mmoja ameumia sana, anahangaika, ana mateso, anapiga kelele, halafu mmoja anasema huyu anateseka, ngoja chukua tofali mpige kichwani, afya apumzike. Mnaonaje, inakwenda eh? Sasa mnampa kifo chema, mnampa kifo kusudi apumzike, asiumie. Aha, euthanasia hairuhusiwi. Kuondoa uhai kwa ajili ya kumuondolea mtu, kumfanya mtu asipate maumivu, hairuhusiwi wala haitakiwi. Pige sindano sio ya nini, nazidiwa, haitakiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu daima pengine Mungu anaruhusu maumivu, mateso, mahangaiko ili roho hiyo ikutane na Mungu. Na wengi katika mahangaiko, mateso, shida wamemkumbuka Mungu na wamekuwa marafiki zake. Kwa hiyo usikatishe uwezekano huo wa huyu kukutana na Mungu wake.
Namna yoyote ile ambayo unaweza ukatumia wewe kupunguza uhai wa mtu hairuhusiwi, ni kosa mbele ya Mungu na hata mbele ya binadamu wenyewe. Kwa hiyo tunaposali leo tunawaombea msiingie katika vishawishi hivyo, kwa sababu zozote zile kwenda kinyume cha maadili ya utumishi wenu. Mnayajua sana maadili haya, lazima mshike, lazima mumuombe Mungu nguvu daima kumkiri Mungu kwa kushika taratibu hizo. Wapo watakaokuja kusema sijui tunaomba mimba hii imeingia kwa bahati mbaya uitoe. Ni uhai, ni uhai. Wale walijua matokeo ya kile ulichofanya. Basi wewe usijiingize katika mpango, ni kukataa mpango wa Mungu. Hakuna aliyejiingiza katika mpango wa Mungu akasalimika, atakufa tu, ana adhabu kali sana. Au usiingize sasa, usitumie akili yako kutengeneza vitu vibaya vinavyopoteza uhai. Nayo inakatazwa hapo. Ndugu zangu, hii ni kutokana na somo letu la siku ya leo. Leo tunaposali kwa ajili ya kuombea wagonjwa hapa kwanza. Kwa nini tunasali hivi? Kwa sababu wote tunajua ugonjwa haupendezi, na ugonjwa unaleta maumivu, unaleta kero, unaleta mahangaiko sana. Na katika mahangaiko haya, katika ugonjwa huu mzito au mwepesi, pale kuna uwezekano wa kukata tamaa. Mtu anakaa kitu kama ndio sisi wote tunaanza na unajua kuna neno inayofuata Mungu huyu mimi tu, wenzangu wanatembea, mimi siwezi hata kuruka. Mungu huyu mimi na ugonjwa huu, lakini wenzangu yule anacheka tu. Mimi unaona, katika magonjwa kuna kukata tamaa, na kukata tamaa huko mara nyingi kunatupeleka kufikiri kwamba Mungu hakujali, Mungu hakupendi. Sasa Mungu ni upendo, upendo gani? Basi kama Mungu ni upendo, hakuna Mungu. Sababu Mungu mimi hanipendi. No. Hasara yake na hatari yake ni hii kwamba kuna kukata tamaa. Hivyo katika sala, katika maombezi haya, tunatamani Mungu awape nguvu hawa, kwamba magonjwa ni sehemu ya maisha yetu, mahangaiko ni sehemu ya maisha yetu. Tusije tukakata tamaa tukajitoa katika mpango wa Mungu. Katika kukata tamaa kwa namna kubwa hivi, mara nyingi tunaishia katika kujinyonga, kujidhuru na kujitoa wenye uhai kwa namna nyingine. Haitakiwi wala haipaswi. Ndio maana ninyi wenzetu katika mafundisho yenu mmefundishwa hata saikolojia mgonjwa, kumjua mgonjwa, mmefundishwa na kuhimizwa kuwa na lugha nzuri ya kwa mgonjwa inayokurudishia matumaini, kwa sababu matumaini haya yanatetereka katika magonjwa, katika maumivu, katika mahangaiko haya. Tumieni vizuri kile mlichofundishwa. Ndio maana dunia nzima inasikitika ukimsikia nesi anamtukana mgonjwa. Utasimamia wapi? Sababu wewe sasa ndio mtu wa kurudisha faraja ya yule ambaye amekata tamaa. Wewe sasa ikiwa sababu ya yeye kukata tamaa, haitakiwi wala haifai. Ndio maana leo pia tunaombea na ninyi mdumu, mfanye vizuri utume wenu ambao ni kurudisha faraja na kurudisha uhai kwa wale. Naona mgonjwa akipata matunzo mazuri Kutokana tu na utumishi wako anarudi na maana lakini pale yule nesi Mungu ambariki sana. Unabarikiwa na watu wengi. Kwa sababu gani? Kauli yako nzuri. Kwa sababu gani? Upendo wako. Kwa sababu gani? Huduma yako. Unampiga sindano mimi bila kupiga sindano, naomba kidogo tu vumilia basi imeshapita. Sisi wengine tunaogopa sana sindano. Sasa mkianza na maneno mazuri ya hivyo, basi tutajikaza kaza. Basi ndio mtaanza kulia, sisi tutabembeleza, itakuwaje? Kwa hiyo leo ni siku ya kuwakumbuka ninyi. Muache kutazama ubinadamu wenu. Muache kujifikiria kwani mimi sina damu? Kwani una binadamu, una damu, una akili, una utashi, lakini jali utume wako, jali taratibu zako, jali yale maadili yako, kwa sababu wewe umechaguliwa na Mungu ili umsaidie Mungu kutunza uhai ambao Mungu mwenyewe ameumba. Jiambie mwenyewe kabisa, unapoenda kinyume cha shughuli hiyo, unamkosea Mungu ambaye yeye amekuita tangu milele umsaidie kazi yake ya uumbaji, kuendeleza uumbaji wake. Kristo tumaini letu. Kristo. Ndio maana jamani, ninyi ambao ni madaktari, wauguzi, msali sana. Wengine hamjasikia. Narudia, ninyi mjiweke karibu sana na Mungu, kwa sababu mmeitwa na Mungu kwa kazi maalum. Bahati mbaya sana, baada ya kusoma soma sijui nini nini, unaona Mungu kama yuko mbali hivi, anatembea kama anatembea hewani. Hata hewa yenyewe anatembea ni ya Mungu. Acheni kujitenga na Mungu. Ninyi ndio watu wa kumrudia Mungu na kujiweka mikononi, kujiweka karibu naye sana, akupe mbinu nzuri za kutibu hawa kwa watu wake. Tunashukuru sana kwa jitihada zote zinazofanyika. Tunaanza kwa sala, maana yake ndio hiyo. Mungu, wewe unajua hawa wagonjwa ni wako wewe, na unajua mimi kwa peke yangu siwezi kitu, unitumie mimi nilete uponyaji kwa watu wako hawa. Sala za hivyo ndizo zinaleta baraka, na wewe mwenyewe utakusikia unapendwa, unabarikiwa na watu wengi. Kwa sababu nini? Umekaa karibu na Mungu na Mungu amekupa nguvu zake, na kwa nguvu zake umefanya utumishi mzuri mbele yake na mbele ya wanadamu. Kwa hiyo tunawapongeza sana mwaka huu wa 2025 kwa namna ya pekee. Kanisa letu sisi linasherehekea jubilei, ni tunamuita huo ni mwaka mtakatifu. Jubilei ni kipindi cha toba, kipindi cha kukaa chini na kumtafakari Mungu zaidi na zaidi, cha kumwelewa zaidi, cha kuomba msamaha kwa makosa yetu, na sisi wenyewe tuwe tayari bado kutoa msamaha. Nadhani tunajua ndugu zangu, mimi nikitaka kusamehe lazima kwanza mimi nisamehe mwingine, sio hivyo? Wengine hawajui. Tunasali namna gani katika sala Baba Yetu? Usinisamehe makosa yangu mpaka mimi nimemsamehe. Sisi bonde hili tumezoea kusema wewe na mimi tumekosana, tusionane tena mpaka Sio wengine mmeelewa? Najua mmeelewa. Najua mkurugenzi mmeelewa. Maana hivi tunapokosana sisi, kwanza falsafa yetu, ogopa watu, Mungu yuko mbali kule, ndio falsafa ya maisha. Wenyewe tunaongea kwa lugha nzuri kweli, mtima luka patani, ogopa watu, Mungu yuko mbali. Kwa hiyo ukikosana wewe na mimi tumekosana, hatupatani mpaka huu mkatike. Sasa huu mtakatikaje? Maanake ni kiapo kibaya kweli kweli. Na wengine hata maiti yangu sione, hata kaburi langu. Maana yake mimi nimejifungia mwenyewe kupata msamaha wa Mungu. Wengine bado hawajaelewa. Kweli mmeelewa kweli?
Bado nisamehe leo zamu yangu mwalimu, leo nafundisha. Maana yake hivi, mimi Mungu hata nisamehe mpaka nimemsamehe mama yangu ambaye nilisikia amenitupa. Kitu rahisi. Bado haijaingia. Mungu hata nisamehe dhambi mpaka nimemsamehe baba yangu aliyeninyanyapaa kunisomesha. Ipo ye? Inaanza kukaa kidogo. Kwa hiyo ni mimi ambaye ninao ufunguo wa mimi mwenyewe kusamehe makosa yangu. Ninapokataa kusamehe, na mimi mwenyewe sitasamehewa. Hivyo nifupishe, kanisa limetenga jubilei siku mbalimbali za watu wa kada fulani fulani kukaa pamoja, kutafakari wito wao na utume wao na kujaribu kumwelewa Mungu zaidi. Mathalan, tarehe 8 na tarehe 9 ilikuwa zamu ya maaskari na wote ambao katika kada hii katika makundi yao mbalimbali. Tarehe 8 iliwekwa kwamba wakae pamoja, wapate mafundisho kama haya, waguswe, wengine walalamike, wengine walie, wengine nini. Alafu tarehe 9 siku ya kukaa pamoja na kula pamoja. Kada ya wauguzi nayo haikuachwa. Kristo hamkuachwa. Tarehe sikumbuki, lakini ipo. Itakapofika tunaomba uongozi, mkurugenzi na nani, ni nafasi tena kukaa hivi tulivyokaa, kurudia tena kutafakari tena utume wetu na kusema, Mungu umenijalia, nimefanya vizuri. Mungu mimi nimekukosea, naomba nianze upya, nipe nguvu yako. Alafu tunakaa pamoja, tunapiga cheers kwa juisi na soda, alafu tunaendelea tena kazi. Kwa hiyo tarehe zikifika, tunaomba sana chaplain utukumbushe na sisi tualike jamii. Kwa hiyo angalieni thamani ambayo kada yenu inayopewa, na hata mmepewa nafasi hiyo, nafasi ya kukaa na kuangalia kwamba wapi tumekosea, wapi tumefanya vizuri. Tunaomba tena baraka za Mungu aendelee vizuri zaidi. Kwa kawaida siku hiyo wagonjwa inafanyika tarehe 11 mwezi wa pili. Kikanisa tumechagua au kanisa limechagua tarehe hii 11 mwezi wa pili ambayo yenyewe inamkumbuka Mama Bikira Maria. Tunasema mama yetu wa Lourdes. Tunamkumbuka Bikira Maria ambaye alitokea binti moja, na huyo katika matokeo yake ya hayo mara moja alimwambia afukue chini, na ikatokea chemchemi ya maji, na maji yale yamekuwa sababu ya wengi sana kupona magonjwa yao, magonjwa mbalimbali na misiba mbalimbali. Binti anaitwa Bernadetta, imetokea Ufaransa katika mji mdogo wa Lourdes. Leo hii huwezi kufika pale kwa kanyaga, watu ni wengi toka dunia nzima. Wapo waliokuja kutafuta uponyaji, wapo waliorudi kumshukuru Mungu kwa uponyaji waliopata kupitia sala za Mama Bikira Maria na hasa kupitia maji yale ambayo yapo yanapatikana pale. Hivyo kanisa tarehe 11 mwezi wa pili pamoja na mama huyo inawakumbuka wageni wagonjwa wote. Na kawaida yetu hapa, baada ya misa hii tutazunguka tutoe shukrani yetu, sio shukrani, tutoe kazawadi yetu kwa wagonjwa, kuwafariji kidogo katika maumivu yao. Na tumesikia wenyewe leo kuna mtoto kazaliwa. Halo. Nilipouliza kwa bahati nzuri tu leo uhai unaanza, kuna mtu yeyote ambaye uhai wake unaanza leo? Kuna watu walinyosha mikono, tuliwaona? Hebu naomba tusimame.
Tena tuwaone. Jamani, yuko peke yake. Haya, tumshangilie. Asante sana. Basi tunamuomba Mungu kwa ajili ya mkurugenzi wetu.